Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Sawa, kuhusiana na usajili ambao umefanyika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa, hasa kipindi cha dirisha dogo, nafikiri itakuwa ni haraka sana kwa wanachama na mashabiki wa Simba kuona kwamba wanautaka ubingwa wa ligi kuu, hasa cha kwanza gepu ambalo walikuwa nalo dhidi ya watani wao wa jadi Young Africa ambao wako on fire sana. Hiyo inaeleweka, halina ubishi, lakini nazungumzia kamari kwa sababu imesajili wachezaji ambao inabidi tuwaone kina Bakari Sari, Babakari Sari huyo pamoja na Jobe, Fredi na wengine ni wachezaji ambao yes ni wazuri, lakini hatujawaona kwenye ligi yetu. Ngo tutazame tuone namna gani ambavyo performance zao zitakuwaje, licha kuwa tulishtushwa kidogo kutokana na maamuzi ambayo ilifanyika magumu ya kuachana Jean Baleke, Moses Phiri. Tukumbuke tu kwamba Jean Baleke ndiye alikuwa top scorer wa Simba ambaye ameondoka pale. Kwa maana yake Simba sasa inaanza upya kwenye eneo zima la ushambuliaji, inajitafuta. Kwa hiyo kwenye kujitafuta sioni kwamba kuna haja itakuwa ya kumlaumu kocha kwamba kwa nini tumekosa ubingwa ligi kuu, kwa nini wachezaji wetu performance zao zimekwenda ndivyo tofauti na vile ambavyo tumetarajia, ila wanatakiwa kuwa wapole mno kwa sababu wamefanya maingizo mengi katika dirisha dogo. Inawezekana ikawa ni kweli kulingana na mahitaji ya kikosi, lakini kosa la kwanza ambalo Simba walikuwa wameweza kulifanya ni kuweza kufanya mistake hasa kwenye dirisha kubwa. Dirisha kubwa ndilo dirisha ambalo lilikuwa la mpango mkakati wa msimu mzima, lakini kuona jinsi gani ambavyo timu inavyoendeshwa kwa hivi sasa, yani ni kama mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo kina Jobe ni watu wa kuwasikilizia, na Simba imesajili wachezaji ambao ni wa kawaida, ni wa kawaida, wachezaji bora bwana wanajulikana, ni wachezaji wa kawaida, yani tuzungumze ule ukweli ambao wanaweza wakaisaidia Simba, lakini bado kuna siku nimezungumza siku moja kwamba kumsajili mchezaji ambaye ni MVP kwenye ligi nyingine sio jambo baya, lakini anakuja kufanya nini kwenye klabu yako? Ligi ambayo ametoka ina ushindani gani na ligi ya kwetu? Na klabu ambayo alikuwa anaitumikia imefanya nini katika mashindano ya kimataifa? Nikupe mfano African Classic Player kwa Young Africans wapo, na mmoja kati ya faida ambayo Young Africans ni kuwa na wachezaji ambao wenye uzoefu na mashindano ya kimataifa.
Kabisa.
Baada kujitafuta na kujipata kwenye msimu mwingine, ndicho ambacho kitu tumekiona. Ulikuwa unazungumzia huna shaka na performance ya Mayele, licha kwa Watanzania wengi kwa sababu wao shazoea kuzifuatilia timu zao pindi ambapo wanaposhiriki michuano ya kimataifa, lakini pindi zikiondolewa hawana mpango. Wengi Mayele ulikuwa mfahamu Mayele kuja kumjulia, no sio. Wewe ulikuwa hujamjua Mayele. Mayele alikuwa anajulikana kitambo na amesha kutupasua hapa pa timu ya taifa. Ni moja kati ya wachezaji bora. Sasa si ndio? Akawemo
Yani Kibangala.
yani Kibangala, Susi Moroko. Hawa wachezaji wenye madaraja ya juu ndio ambao wamesababisha Young Africans kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Bingwa kwa Simba sasa hivi kwenye msimu huu ni kamari. Inawezekana sawa au isiwezekane kwa 78%. Yaani kuwezekana ni ngumu, na nakuthibitishia kwa namna unachokitazama kwa performance ambayo unaiona Young Africans na future ya viongozi wa Yanga waliokuwa nayo sasa hivi, Yanga ndio akachukua ubingwa mpaka akachoka.
Mambo kile bwana.
Na kuthibitishia na hii iende Young Africans kwa namna ambavyo inavyotazama mipango mikakati ya Engineer Hersi Said na crew yake management, na ambavyo Yanga imekuwa ya kwanza kusajili wachezaji African Classic Player. Sawa, Simba hajawahi kusajili mchezaji ambaye lazima uangalie uliachana Luis Jose Miquissone, si ndio? Unakwenda kumchukua nani? Si umefanya biashara? Umeachana na Chama, si ndio? Umekwenda kumchukua nani mbadala wa Chama?
Nakupa mfano mmoja. Yanga ilituletea wachezaji classic player wawili tu.
Kabisa.
Sawa, alikuwa Teacher Tonombe Mokoko, Tuisila Kisinde TK Master.
Yes.
Wale watu wakati kina Mayele hawapo ilikuwa kama Jean Baleke. Huyu Fred anatuletea nini? Si ndio? Ameondoka Moses Phiri. Huyu Fred anatuletea nini? Ni moja na mashabiki wa Simba sasa hivi wanasubiri kwa hamu kubwa sana. Mechi ya kwanza huyu ambaye amesema katoka Zambia top scorer akafanya nini? Si unaelewa hicho kitu?
Kabisa.
Yes, Simba ni timu kubwa lakini bado kuna baadhi ya vitu kama havipo sawa. Havipo sawa. Na hata kuja kuviona vingi.
Hivi kweli unaamini Simba ameshindwa kuweza kumbakisha Baleke?
Baleke kwa taarifa nilizokuwa nazo alikuwa yuko Simba kwa mkopo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.